Wakulu, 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 nimekuja kijana wenu nina matatizo.
Karibu, tumekuona.
Nashukuru kwa kuniona wakulu, nina matatizo kijana wenu.
Sema shida yako.
Shida yangu nimekuja, nataka mniongeze nguvu.
Unataka nguvu kijana?
Shida yangu nguvu, wakulu, nimekwama, nguvu ndogo zimeniishia.
Tumekusikia. Shida yako nguvu tunakupatia. Uko tayari kupokea nguvu zetu?
Ndio maana nimekuja wakulu, nashukuru kusikia kauli yenu.
Haya, jiandae kupokea nguvu.
Asanteni sana.
Wewe Bulwa, vipi tena?
Oa. Kama kawaida wewe.
Ulilala kwa wani?
Ah, nawe wapi mwanangu umeshaamka vipi jinga lao?
Poa shwari.
Kama
Mbona hivyo tena? Muda tayari huu.
mimi kupigia simu toka asubuhi, mtoto kama mapema nikupigia simu usikupate.
Simu yangu ipo chaji.
Ah, kwa hiyo tunafanyaje?
Mimi nimekuja nipo fresh.
Uhakika.
Jiandae twende maeneo.
Fresh.
Shwari kabisa.
Au vipi?
Eh.
Ngoja nibadilishe nguo.
Chapu tena.
Eh, dakika 0.
Haina shida.
Salima! Salima! Salima kipenzi changu.
Nampenda mwenzenu, nampenda mimi.
Nashukuru kwa kuitikia wito.
Unajua mke wangu anatakiwa mkao tupambane pambane kidogo, sababu unaona kama hivi midizi midizi, unaona hii minazi, kwa tukijitahidi tahidi hapa tukiweka mazingira sawa, hii itakuja kutusaidia kidogo baadaye.
Kweli mume wangu, na ng'ombe sasa hivi wapo wengi, Wamasai ukiongea nao wanaita ubishi, utata mwingi. Kwa hiyo mume wangu, mimi niona tu bora ununue hizo wavu utege kote shamba letu lote utege.
Ah, yani hapa unajua nilikuwa na mpango wa kuchukua nyavu ili nizungushe mule pembeni, lakini kuna vijana sasa hivi wanachukua wanasakia sakia hawa nani hawa ndezi hawa. Sasa hii kidogo itakuja kutugharimu kidogo, kwa hiyo nataka nifanye mpango wa nyaya, unaona, ili tuzungushe, kwa sababu kama hivi tukijitahidi hii midizi mpaka kufika nyakati fulani tutakuwa tunavuna ndizi nyingi sana humu. E, alizi bado iko vizuri na dai, kwa hiyo tujitahidi na haya mahindi tukija kuyaokota okota haya, basi itakuwa vizuri zaidi baadaye.
Mawese ndo habari ya mjini. Haya mafuta mengine ndo hivyo tu, lakini haya ndo mafuta mazuri ya asili. Na Mama Kitoi amenipa oda ya haya mafuta, umenielewa? Na sasa hivi wapishi tuko wengi, nikichelewa naweza nikakuta amepata mteja mwingine. Kwa hiyo mwanangu, utaendelea kuyapika haya mafuta, si ndio? Mimi naenda kumwambia Mama Kitoi nikachukue kabisa na ile hela. Yaani tangia watu wajue kwamba mawese ni dili, kila mtu anapika mawese hapa kijijini. Kwa hiyo nakuomba mwanangu, utapunguza moto. Saizi tayari ameshachemka, si unaona?
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Ahadi yako utimize.
Sasa nakosaje kutimiza? Kwa sababu unajua waliposema nguvu za maskini Yaani mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Ina maana sio ilikuwa utumie kwa ubaya. Ina maana kama hivi mke wangu tumeacha watu wanakaa barabarani huko, hatushindwi kupanga chumba na sisi tukawa tunaishi kule, lakini au tukawa tunasema tunanunua kiwanja, lakini tunapambania. Unaona lazima tupambanie maisha. Kwa hiyo tunatumia nguvu zetu kupambana. Unaona hii minazi hii haichelewi sasa hivi, hizi mbegu ndogo hii miaka kadhaa tu tayari inakuwa inaanza kuvunja ungo. Kwa hiyo baadaye tunajikuta hapa kwenye ndizi imepatikana shilingi 200, umekuja kwenye mnazi nayo unakuta inapatikana 2000, basi haba na haba hujaza kibaba, mwisho wa siku mambo yanakwenda. Kikubwa ninachokukubali mke wangu, uko tayari na kupambana maisha, kwa sababu wanawake wengi kwa rika yako iliyokuwepo nayo kumshughulisha katika mikiki mikiki ya shamba ni wachache sana. Ndio maana shangazi aliniambia bwana, mwanamke yupo huku huku, unajua kumbe alijua kwamba huyu mwanamke jembe, kazi kazi. Kwa hiyo kikubwa ndo iko hivyo.
Haya mapovu unayatoa haya, unayaweka huku, ila haya mafuta haya ndo mafuta yenyewe. Uchukue sufuria lile kubwa lile, unachuja mafuta yote haya unayaona. Umeona haya mafuta rangi yake?
Naona.
Kwa unayachuja unaweka kwenye sufuria, unaenda unayaacha hapo pembeni ya poi. Sawa mwanangu?
Sawa mama.
Nakuomba, nakuamini, sina wasiwasi juu yako binti yangu. Kwa hiyo shika kikombe, inuka binti yangu, endelea na kazi. Mimi naenda kwa mama Kitoi, sawa? Haya mamangu, nakuja sasa hivi.
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Kwa hiyo hizo mbegu ziko wapi ni tuanze kupanda? Si unaona hali ya hewa imepoa.
Mbegu hamna shida, mbegu.
Nini tena?
Unaona basi mbegu nimeisahau pale pale juu ya dumu pale, afu nilijua wewe umebeba.
Makubwa. Kwa hiyo
Lakini hamna shida, acha mimi kwanza nikimbie niende nikachukue ili tuje kumalizia.
na sawa mume wangu, nakusubiri, fanya haraka.
Sawa.
Nampenda mimi yeye huyu, nampenda mwenzenu, nampenda
Kusema ukweli kwa sasa sina jibu tofauti na ile ambayo nilikuwepo nalo mara ya kwanza. Kwa sababu kipindi ambacho mimi nakufuatilia wewe, wewe hukuona ule umuhimu wangu. Kwa hiyo Mungu si Asumani, nimempata mtu ambaye ananipenda, lakini pia nami nampenda. Nimemchukua nimemweka ndani, mimi na mke sasa hivi. Kwa hiyo sina jibu lingine tofauti na lile ambalo nilikupa mara ya kwanza.
Sasa mwanzo walikuwa ndugu zangu, wazazi wangu walikuwa hawajakaa vizuri na walikuwa wananikataza. Sasa hivi nipo huru, baba yangu amekufa, mama yangu amekufa. Kwa hiyo sasa hivi nipo huru tu.
Unajua mimi sitaki nikudanganye. Nyakati zinapishana. Kipindi ambacho mimi nilikuwepo niko tayari, wewe ulibanwa na wazazi wako kama unavyosema. Lakini kwa sasa hivi na mimi siko huru, japokuwa wewe sasa hivi ndio uko huru. Mimi siko huru, mimi na mke wangu nyumbani, lakini pia vile vile sina nafasi ya kuweza kumiliki watu wawili au wanawake wawili kutokana na uwezo wangu kiukweli. Kwa hiyo sitaki nikudanganye juu ya hilo.
Hebu angalia hata macho yangu jinsi yalivyo.
Unajua, labda nikwambie kitu kimoja. Mimi nafahamu kuwa wewe namna gani unaumia, lakini hivyo ambavyo wewe unaumia, basi ndo ndivyo ambavyo mimi nilikuwa naumia mara ya kwanza.
Usinifanyie hivyo bwana, nakupenda kweli.
Yaani achana na mimi.
nampenda mimi yeye huyu, nampenda mwenzenu, nampenda mimi yeye huyu, nampenda mwenzenu. Moyo wangu unaniuma, kwenda mbali moyo unauma, kosa langu nini? Roho inaniuma, bado nakupenda, nione huruma.
Mdogo wangu, mimi naomba ushauri.
We kama wewe.
Mwanao Zuu anakaribia kumaliza shule. Kwa hiyo nataka nimcheze ngoma. Nimepanga hiyo shughuli iwe mwezi wa 9 mwaka 2025 hii.
Kwa hiyo mdogo wangu naomba ushauri.
Ushauri wangu mimi nataka nikushauri. Uwe usimcheze sasa hivi. Usubirie mpaka amalize shule.
Ndiyo.
Akimaliza shule ndo tutakaa kikao, mimi na wewe tutaipanga hiyo shughuli. Sijui unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Basi haina shida kwa hilo. Kwa sababu sasa hivi serikali imesimama wima. Ukimcheza sasa hivi wewe litakaye kukuta la kwako, sio na mimi.
Sawa. Karibu.
Oya, acha nimechoka hoi.
Umechoka naye?
Na mengi haya za hapa.
Safi, kwema.
Kwema wazima?
Wazima za kwenu.
Namshukuru Mungu shoga yangu.
Mkuu. Uhakika sasa tushafika hapa. Hapa hapa ulipotuahidi hapa. Ah, sawa, ah sawa.
Kuja kwangu kuhusu yale tuliyojadili kuhusu mafuta. Nakwambia nimepika mafuta dada. Yaani wese limekubali. Yaani natamani hata nisiuze. Yaani liko lekundu. We! Yaani hata hiyo miogo utakavyokaanga. Hatari tu. Tuachane nayo shoga yangu, nipe kile kijihela nikayafanye yangu. Mawese yako tayari muda wote tufatane, au kama utakuja kesho asubuhi ni juu ya.
Nikwambie kitu. Mafuta rangi ya njano wekundu ndo rangi yake. Lakini je, chikichi yenyewe ulipika mzima? Zisiwe mbovu afu kasema mekundu mazuri. Nikaja huku mimi nikapata shoti. Kwa hiyo subiri. Namuomba ushauri mdogo wangu. Eti hayo mafuta aliyokuwa nayo tuchukue ama
Mafuta chukua nusu. Uje uyaangalie.
Ndiyo.
Kama mazuri utayachukua, kama mabovu si unayaacha.
Ukisikia wachawi wewe ndo namba moja. Mchawi sio achukue tunguli akuloge.
Umefika vijana?
Mkuu tumefika mkuu. Fika mtu mwenyewe ndo hapa.
Aya, asanteni sana.
Wewe nimeongea na dada yako ya kwamba uchukue nusu, kwani kila siku anachukuaga nusu? We vipi? Ndio ushauri wa kumshauri dada yako?
Wewe umekuja kutembeza biashara. Afu mdogo wangu namwambia mchawi. Hivyo biashara yako nataka kuuza ama?
Hivi ushauri gani anaokushauri?
Ushauri mzuri, akianguka yeye, nikianguka mimi. Kama kaanguka yeye kwa sababu msingi wetu wote.
Mama Kito, itangia lini mimi nikakuletea mafuta mabovu? Sasa nashangaa huyu anaingilia kati, chukua nusu, angesema chukua dada, angalia. Yakiwa mabaya utarudisha.
Je, tukichukua yote mafuta shakuwa mabaya, wewe utakubali kuyapokea na hela ushachukua, utakubali kurudisha hela?
Mimi siwezi kuuza kitu kibaya, unanielewa? Siuzi mafuta mabaya udugu wangu. Najua wewe unakaanga miogo.
Ndio.
Miogo hiyo wanakula watu hapa hapa kijijini.
Ndio.
Na mimi nikiwemo. Leo nikuletee mafuta mabovu. Hivyo kweli nahusu mafuta ni mazuri. Na kama ukiyakuta mabaya na kuruhusu nirudishie hela zako na kurudishia.
Niliwaambia wangapi?
Watatu.
Watatu. Watatu. Na niliwapa siku ngapi?
Siku tatu.
Leo mna siku ngapi?
Leo siku ya pili mzee.
We tulia, upo na mimi tulia. Kilio. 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 Itikia wewe. Itikia kwa mganga njoo.
Ah, sawa.
Kilio.
Mganga.
Kilio.
Mganga njoo.
Kilio.
Mganga.
Kilio.
Mganga njoo.
Kilio.
Mganga.
Kilio.
Mganga njoo.
Kilio.
Mganga.
Mnaweza mkenda mkambe tena watu waliobaki. Mnaweza mkenda haraka.
Mdogo wangu, nenda ndani mle kwenye pochi, kalete hela 20,000 tuje tumpe.
Ndugu yangu, tumetoka mbali. Tusikubali watu watugombanishe wala watutenganishe ushoga wetu.
Kwa dunia sasa hivi shoga yako ndo mbaya yako. Upo.
Hilo nalo neno.
Unaweza ukamwamini kumbe anakuharibia. Yaani shoga sasa hivi umpende nusu.
Eh?
Uingize utoe, usimpende moja kwa moja.
Hilo nalo neno.
Ukampa vyako vyote.
Hilo nalo neno ndugu yangu, lakini sio kwa mimi.
Unaona roho gani? Useme sio kwa mimi. Mimi sikuamini hata kidogo. Asante.
Haya jamani, mimi nashukuru na naondoka.
Haya.
Sheila. Sheila. We Sheila wewe. Sheila. Sheila. We Sheila.
Umesikia mwanangu? Ndio. Mganga kasema katokea siku hizi siku tatu au vipi bwana? Hiyo tukiforce tukipata tu watatu sisi tumetoboa. Na mimi sikubali ujinga nikae bila kutoboa, mimi nataka hela mwanangu. Au vipi bwana?
Ndio.
Tushampata mtu mmoja bado watu wawili. Hapo tu force tupageni mtaani tupate tu wawili chap chap tupelekee yule mganga. Unasemaje hapo?
Haina shida. Haina shida na ni kutokana na mazingira tulipo nayo sasa hivi, au sio? Turudi mtaani tukabadilishe muonekano, au sio? Mimi na imani mambo yatanyoka tu mpaka kesho, siku mbili hizi. Leo kesho, leo mmoja kesho mmoja, pesa tunapata.
Wanapatikana kabisa.
Wanapatikana. Cha msingi hapo turudi mtaani tukabadilishe muonekano. Tubadilishe nguo, tuwe kama vijana wengine. Tutapata kirahisi.
Kabisa kabisa.
Kwa mimi hapa mimi nimekuelewa kila kitu fresh.
Imeisha hiyo.
Cha msingi yani ndio hivyo tena. Ila kama vipi sasa?
Baadaye.
Chukua hata shemeji.
Ah, shemeji yako sawa, lakini mbona mademu kibao tu, labda tukishindwa baadaye hapo, lakini mademu kibao tu.
Napata kirahisi tu yule. Basi poa. Basi poa, haina shida.
Hamna noma.
Hivyo tusifeli baba. Na shida na hela.
Chapu. Chafu baba.
Haya.
Haya mwanangu, za siku.
Za siku mama mzuri tu, shikamoo.
Marahaba. Hajambo mwenzako.
Yaani hapa nilipo nimechanganyikiwa kabisa mama.
Na nini tena?
Kwa sababu tumetoka asubuhi na mke wangu tumeondoka shamba kwenda kulima. Tumelima tayari tukaenda tumepumzika kidogo, kuna mbegu ambayo itakiwa tupande tumalizie kupanda pale shambani. Kwa sasa ile mbegu tumesahau nyumbani, ikabidi mimi nikimbie mara moja niende nyumbani nifuate mbegu tuje kumalizia kupanda. Nimerudi pale mke wangu simuoni. Na vikuta viatu tu pale na nimeita nimetafuta kule kote mpaka kule bondeni kote nimetafuta. Bado sijamuona. Hapa nilipo nashangaa mzima.
Unasema?
Mke wangu simjui alipokwenda na sio kawaida yake.
Toka saa ngapi? Ni masaa mangapi?
Yaani sasa hivi nafika hata masaa 3 au 4.
Basi nisikilize nikupe ushauri mwanangu. Kwa vile bado muda upo, hebu tujaribu kupeleleza Labda atakuwa ameenda katika mambo yake mengine mwanangu. Usiwe na pressure sana. Na ila la mwisho ushauri wangu, ukiona amezidi, labda tumfikishie hizi taarifa nani mwenyekiti. Nenda kwa mwenyekiti baba. Muamini Mwenyezi Mungu, usiwe na mawazo sana.
Sawa, nimekuelewa. Basi acha niende kwanza huku, afu nikitoka huko nizidi kumtafuta huku, maana hapa sipo sielewi hata nini cha kufanya.
Sawa babangu.
Ah, basi sawa, mimi na
Haya, kikubwa dua mwanangu. Da.
Mwenyekiti bwana, nilipita kwako pale nikaelekezwa kuwa upo huko site. Lakini sasa mimi bwana nina shida.
Na
Shida yangu leo nilienda shamba na mke wangu. Unaona tumeenda pale tumelimalima, sasa kuna kipande ambacho tulikuwa tujamaliza kupanda.
na
Ikabidi mimi nifuatilie mbegu maana tulisahau nilipotoka. Kwa hiyo kwenye kufuatilia mbegu niliporudi pale mke wangu sijamkuta, unaona, lakini viatu vyake ikawa nimekutana navyo pale pale.
na
Kwa hiyo nikamtafuta tafuta, kiukweli bado sijafanikiwa kumuona wapi alipo. Sasa wakati natoka kule nikakutana na Mama Salima pale, akanishauri baada ya kumuelezea tatizo langu, akanambia wewe fika kwa mwenyekiti. Kwa hiyo ikabidi mimi ninyoshe moja kwa moja mpaka huku.
Kwani ulijaribu kuulizia ulizia kwa ndugu zake?
Hapana, kwa sababu tulikopo shamba. Yaani hata ratiba ya kurudi shamba ilikuwepo bado.
Ah, basi sawa, nimekuelewa, lakini hili mimi naona bado mapema sana kulifikiria hivyo, isipokuwa mimi nikushauri, nenda ka relax, tuvute vute time, kwa kuwa jua bado lipo linawaka, tusubiri kidogo jua likitulia, zeni kama kutakuwa bado hajarudi, mimi nitakupa ushirikiano wa kumtafuta na nitakupa mwelekeo wa wapi tuende.
Basi sawa mwenyekiti, acha mimi niendelee kwanza na huu mchakato, kadri atakavyokuwa nitakuwa nazidi kukupa taarifa.
Ah, sawa. Sawa, na mimi ngoja nirekebishe site, baadaye unaweza ukaja nyumbani.
Ah, sawa.
Ah.
Mama ndo umerudi?
Ndio nimerudi mwanangu, naomba unaniona.
Pole mama, umefanikiwa huko uendapo?
Nimefanikiwa kama sijafanikiwa.
Kwani
Mwanangu, nimemkuta mchawi huyo, maana ni mchawi, sio lazima shike tunguli, bora angeshika tunguli angepita usiku. Lakini huyo mchawi wa mchana, mchawi wa maneno. Nakwambia yule bibi alitaka kunipa 40,000 taslimu. Yule mdogo wake, usimpe yote. Subiri kwanza, labda mafuta yananuka. Sijui labda kimekwenda kimerudi. Nimechukia. Yaani nilitamani kani mmeze yule binti. Maana hakujua mimi nina lengo langu na shilingi 40,000 ile. Basi kanikata nusu nusu, nimepata nusu, nimepata 20,000, 20 imebaki. Na yule dada anamsikiliza mdogo wake. Sina jinsi, nikajua hiyo ndo riziki yangu. Ndio hivyo mwanangu, nashukuru tumepata 20,000. Hivyo mafuta akasema tumpelekee. Kwa hiyo nadhani yeye utampelekea kesho asubuhi, sawa?
sawa mama.
Pia naona unaenda kisimani mwanangu.
Ndiyo nilikuwa naenda kisimani mama.
Nafurahi sana kwa bidii yako unayojitumisha hapa nyumbani. Ila nachotaka kukuasa, nimekutana na taarifa mbaya hapa kijijini mwanangu.
Vipi tena?
Nimekutana na yule mumewe Sheila. Nani Mr. K yule, si unampata?
Nampata ndio.
Anasema mke wake kapotea.
Tume.
Hivyo basi ninachokuasa, najua unaenda kuchota maji huko kisimani unakoenda, hebu chukua tahadhari, maana hatuelewi kama kapotea, kama yupo salama au yuko pabaya, hatujui. Umenielewa mamangu?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo nenda mapema, rudi mapema.
Nitawahi kwenda, nitawahi kurudi.
Na unapochota maji usiangalie maji tu, chota ukimimina kata huku unaangalia, huku unaangalia, ndo habari ya mjini, sawa, ya kijijini.
Haya, nenda mwanangu. Naomba Mwenyezi Mungu akutangulie kila kitu, mtegemee Mwenyezi Mungu.
Sawa mama.
Haya mamangu. Haya basi, wahi kisimani mwanangu, usichelewe, sawa? Haya mwanangu, sawa.
Nilikuwa naitafuta ile nafasi ya kukutana mimi na wewe. Na leo nimekutana na wewe, nikwambie kitu kwamba mimi nakupenda.
Yaani kunipenda ni kivipi? Kupenda kupo kwa aina nyingi.
Ndio.
Yaani kunipenda kivipi?
Nakupenda kimapenzi.
Wewe, kwako miaka 30 jela?
Hapana.
Kwanza mimi nina malengo yangu, alafu pili nakuonea huruma, utakuingiza katika matatizo na mimi siko tayari kuingiza mtu katika matatizo yoyote yule. Yaani siko tayari.
Usinifanyie hivyo. Na vitu vizuri sana nimekuandalia. Nimekuandalia chips yai.
Kweli?
Yeah.
Chips yai.
Kabisa. Kama utaridhia niliomba ufanye haraka sababu leo Ijumaa, kesho Jumamosi, kesho Jumapili, Jumatatu. Kwa hiyo unaye uandae maandalizi ya kwenda shule.
Kweli zipo za chips yai?
Sitokuangusha, chips yai Samira na kuahidi.
Unakuja huko unanimpamboka mtu utagombana baba.
Hapa haifikia tu kugombana, mapenzi yako sio ugomvi wala sio ngumi.
Basi sawa, nitakuja.
Haina shida.
Vipi Mr. K ndugu yangu? Naona haihai nyingi. Umevurugwa na nini?
Hapa mwanangu nimevurugwa hapa kwa sababu shemeji yako toka asubuhi namtafuta. Mpaka sasa hivi sifahamu wapi alipo. Nimeshahangaika sana. Kwa hiyo hapa sasa hivi nilikutana na huyu mama hapa, Mama Salma hapa. Kwa hiyo alinishauri niende kwa mwenyekiti. Nikaenda kwa mwenyekiti kwa mara ya kwanza. Lakini pia vile vile akaniambia nivute muda kidogo kwa sababu ilikuwepo kama baada ya masaa mawili unaona kupotea huyo mke wangu. Kwa hiyo kwa nimerudi, lakini mpaka sasa hivi nimehangaika, nimemtafuta kote ambapo mimi nakufahamu. Unaona? Lakini mpaka sasa hivi sijapata majibu yoyote. Kwa hiyo naona bora nielekee tena hivi ili nikampe taarifa kuwa sijafaulu kitu chochote katika mtihani wangu.
Basi sawa ndugu yangu, kama vipi mnaweza tukatoka kwenda kusaidia kutafuta.
Sawa, kwa sababu mimi ndo naelekea hivi hapa nilipo, kama unavyojua sijisikii kula, sijisikii kitu chochote, maana nimeshavurugwa hapa. Kwa hiyo mimi ndo naelekea hivi ili nikajue nini cha kufanya.
Toke, tunachelewa tu.
Haya sawa.
Mke wangu.
Mume wangu.
Niona bwana ile site nataka tuanze ile.
Ya nini?
Ile tofali tulizofyatua fyatua zile. Jana nilipiga hesabu nilikuta kama 2000 na change hivi. Tunaweza kupata kibanda cha vyumba vitatu. Sasa si unajua kile iliko kwa site kule na matofali yaliko ni mbali. Sasa hapa mimi nina mipango hapa, nimeongea na dereva wa guta. Yule mwenye guta bovu bovu yule. Nimeongea naye. Lengo tu yasombe yale matofali yaelekee site kwa ajili ya kuanza kazi ya ujenzi.
Sawa tu, sio mbaya pia.
Basi sawa. Na kitu kingine, mchana ndo nakaribia.
Sema nini mwanangu?
Yeah.
Unajua hapo mtakate hapo. Hapo mtakate kuna mlumba.
Yeah, kabisa.
Na kwa hapo wenyewe tunautii.
Unautia kwa hapo mtakati kwa nani wanawake hapo?
Pale kwa mawili.
Ya kwa mawili hapo.
Uhakika mwanangu mlumba.
Wewe kadautia dautia tu.
Hapo nautia mwanangu visimsimu pao nini visuswadu mpala pao pote nachukua.
Au sio?
Uhakika mwanangu bila kuchoka yani.
Ya baridi hapo naitia mwanangu.
Nimekuita hapa. Nataka uende gengeni hapo tuandae chakula cha mchana.
Sawa.
Aha, kwa hiyo hapo ukachukue mchele kilo 2, ukachukue na nazi ya buku Na nazi ya buku na viungo vya 1000. Yaani in short hapo irudi 500 kwa ajili ya vocha. Sawa, umenielewa?
Sema nini mwanangu? Nilipita hapo mtakati hapo kwa mwenyekiti, si unajua? Nimekuta mchumba namba F kabisa imeingia. Ya, Ya, mwanangu mimi sikuogopei, si unajua sijawahi kukutania mwanangu.
Nasema kweli mwanangu? Uhakika mwanangu maisha nateka.
Ya, kabisa na unajua si wenyewe mishe zetu zile za kuteka.
Bila kuchoka mwanangu.
Ile ile mwanangu.
Uhakika hapo.
Ya.
Karibuni, karibuni. Karibuni sana.
Habari sasa hivi?
Salama, habari zako?
Ah, safi.
Kwema.
Shemu habari?
Safi, shikamoo.
Marhaba, kwema.
Wewe mashikamoo shemu.
Sasa wewe nenda kakorofishe jikoni, mimi naongea na Mr. K kidogo. Karibu Mr. K.
Mwenyekiti, na mpaka sasa hivi swali langu nimeshakosa majibu, maana nimehangaika kote kumtafuta
Na
sehemu ambako mimi nakufahamu, lakini mpaka sasa hivi nakosa matumaini ya kujua mke wangu kwa yuko hai au ameshakufa. Maana sio kawaida yake na haijawahi kutokea mwenyekiti, toka nimeanza kuwepo naye yule mwanamke.
I say hii inastaajabisha sana. Kwa umezunguka nyumba zote hapa pia za majirani zako pale wa karibu karibu.
Mwenyekiti, nimetafuta kote ambako mimi nakufahamu, nimerudia shamba mara tatu mara tatu.
Sasa hivi sasa lishakuwa tatizo. Sasa hapo mimi naona tujaribu kuzunguka nyumba zote za kijiji hiki tumtafute. Kama tukimkosa hapo ndo tutafuata utaratibu wa kisheria, tutaenda polisi kuchukua ripoti na wao watusaidie.
Basi sawa mwenyekiti, tufanye hivyo.
Karibu dadangu.
Asante, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nazi huko shilingi ngapi?
Hapa 1000. Hapa 800.
Niwekee 1000 moja. Niwekee nazi 300.
Samahani dadangu.
Bila samahani.
Naona kama mgeni.
Eh, mimi ni mgeni.
Ah, umefikia wapi?
Nifikia hapo kwa mwenyekiti wa kijiji.
Ah, mwenyekiti wewe. Unaitwa nani?
Naitwa Naira.
Ah, Naira. Una jina zuri. Sawa dadangu, nashukuru kufahamu.
Haya.
Ah.
Mwenyekiti, huu mtandio ndo wa mke wangu huu.
Na tu
Ndo huu, wewe umepata wapi?
Nimeokota kule mapolini.
una uhakika na unachokisema?
Na uhakika ndo huu.
Wewe binti, uko mapolini ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa nachimba mbao na wenzangu.
Mr. K, una uhakika na unachokiongea?
Bwana mimi na yani ndo huu unaweza kutupeleka?
Eh.
Hebu twende kwanza tukaangalie.
Twende kwanza.
Yaani ndugu wangu wewe, yaani sikwambii, yaani penyewe na kishamna shamna. Yaani natamani saa 12 ifike.
Ndugu wangu usiwe kama hivyo dada. Nako unaenda kule kwenye mziki yenyewe bido.
Karibu.
Shida yako.
Makubwa.
Sogezee vyombo.
Safi.
Kama unavyotuona hivi karibu kuosha vyombo kama unavyotujua tu. Vyombo mimi. Na hata achaje. Mimi jana nimekuja mmeniambia sijui vile 200 mpate big bomb huko. Wewe na bonge la furaha muoni mwangu mngejua. Furaha gani tena udugu? Nenda kuchukua chips yai udugu. Chips yai? Sasa hiyo wapi ndugu? Huko bonge la baba nimelipata. Baba. Samia wewe. Mbona kama ndugu wangu utakanyaga nyaya wewe, utakufa kwa nyaya wewe. Siandakiwa wala huwezi. Naenda kwa lakini ndugu wangu hata kipaji. Kwa hata kidole cha kuku na mimi uniregeshie ndugu wangu. Kwa hiyo yuko ndugu wangu
Nikwambia yai kidole kinakujaje?
Hai basi na mimi nataka. Sina chelewa naondoka. Haya bwana, likinifuata hata siliachi wewe baba yako. Hilo usisahau kama leo kuna mwezi wa wawili cha peke yake kaburi dada, unaogopa?
Haya Mr. K. Mtandio unaonekana mnaonekana kule. Kule mke wako alifuata nini kule? Kumbe mke wako ni malaya, kicheche, unanisumbua mimi naacha kazi za watu ofisini kwa ajili ya uzembe wako wewe.
Mwenyekiti, hata mimi mwenyewe ninashtua hili swala kwa sababu ni kitu ambacho cha ajabu kwangu kuonekana mtandao mke wangu unaonekana huko.
Mwenyekiti, ndio maana sisi tumeweza kuja kwako.
Wewe nyamaza. Mimi nina mambo mengi ya kushughulikia hapa kijijini ya watu ya msingi sana. Sasa haya mambo yenu ya kijingajinga haya, wake zenu wanatoka wanaenda vichakani wanalala na mabwana, alafu mwenyekiti ana kazi nyingi za msingi za maendeleo katika kijiji hiki. Yaani nisimamie mambo ya ulinzi, nisimamie mambo ya usalama wa wananchi wangu, nisimamie mambo ya afya, nisimamie mambo ya elimu. Leo mnisumbue na nyinyi, mnampeleka na porini. Sasa nachokisema, hizi kesi za kijingajinga iwe mwanzo na mwisho, marufuku kuzileta ofisini kwangu. Tunaelewana Mr. K?
Sawa, nimekuelewa.
Sasa mama mtu nisubiri hapa. Nienda babani kufuata chips.
Kumbe Neila.
Mm.
Ujue mimi nimetokea vile nikasema yule nani, ndio maana naona nimeenda hivi, alafu nimerudi na kuja na kukuta wewe.
Ndo mimi.
Sasa Neila, mimi nina mazungumzo na wewe. Sasa sijui upo tayari kunisikiliza?
Bila shaka, wewe ongea tu, nakusikiliza.
Neila, una mtu? Hauna mtu?
Eh.
Kwa nini? Na unaonekana umefikia kabisa.
Kwa sasa mimi bado.
Bado nini wakati unaviashiria vyote vya kuwa mke wa mtu?
Sijafikiria bado kuolewa kwa sasa.
Neila, kiukweli mimi nimetokea kukupenda sana. Na nakuahidi sitakuchezea kama walivyokuwa vijana wengi wa mtaani kwetu. Mimi nina malengo na wewe Neila. Naomba nifikirie unipe jibu zuri Neila.
Kwa sasa hapana. Sijafikiria kuolewa. Yaani sifikirii kabisa kwa sasa.
Nampenda mimi yeye huyu, nampenda mwenzenu, nampenda mimi yeye huyu, nampenda mwenzenu. Moyo wangu unaniuma, kwenda mbali moyo unauma, kosa langu nini? Roho inaniuma, bado nakupenda, nione huruma.
Mimi mwenyewe ndio huyo.
Unaenda kuchukua chips.
Chips ya nini? Sina shida ya pesa bwana wewe.
Tulia bwana, tulia tulia. Tulia.
Jana. Huu ndo mzigo mloleta.
Yeah.
Tulia, tulia, tulia. Wakubwa juju, wakubwa juju, muone nilichohitaji. Wakubwa juju, wakubwa juju, muone nilichohitaji. Vijana, vijana,
Ndio. Ndio.
kwanza poleni sana kwa kazi ngumu,
Pambana.
poleni sana kwa kazi ngumu.
Ndio.
Mnisikilize kwa makini, mnisikilize kwa makini.
Ndio tunakusikiliza.
Huu mzigo mlioleta haunifai kwa kazi yetu.
Ha?
Huu mzigo mlioleta kwa kazi yenu haufai.
Sasa haufai vipi mkiongozi wakati sisi tumepambana kumpata, umetuambia wasichana watatu na sisi tusha huyu wa pili, huyu bado mmoja.
Hata kwa shida.
Ni wasichana watatu sawa, nimekwambia ni wasichana watatu sawa, lakini kila msichana ana masharti yake. Kuna vitu navitaka katika hao niliokuambieni. Huyo ana.
Sasa sawa, sasa sisi tushampeka na huyu sasa hatujua kama tutamwachia mkuu, wewe uone kama kuna shida hapo au tunafanyaje hapa.
Tengeza mazingira mabaya sisi.
Sasa ushauri wenu niwasaidie nini?
Sasa huyu labda walani huyu kiongozi labda ubaki na wewe. Sasa si huyu hata kama atarudi kwake huyu si lazima tutapata na matatizo tu.
Atatangaza.
Yeah.
Atatangazia.
Yeah. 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 Sebeadeja. Sebeadeja. Nisaidie barua. Sasa huyu mtaniachia, ila mfanye haraka sana. Leo iwe mwisho mpaka saa 12 mzigo ushakuja. Umeshakuja, mmenielewa?
Ah.
Sasa kwa wewe mtu mmoja au ndo tuweke wawili?
Mmeelewa? Wote wawili nimesema huyu hafai na nimekwambia watu watatu. Mbona wapi? Nimesema sita swali.
Ah, sawa mkuu, sisi tumekuelewa.
Inafuata kazi ya mizimu.
Sawa mkuu.
Sawa.
Inataka tuelewane.
Sawa mkuu.
Sawa.
Salima, mwanangu. Salima, yaani muda wote unakuita. Nashukuru mwanangu kwa kuitikia wito. Nataka nikuachie maagizo hapa nyumbani. Naondoka kumpelekea mama Kitoi mafuta yake. Kama unavyojua jana tumechukua hela yake. Na unamjua mama Kitoi, usipompelekea mafuta ile timbwili lake hapa.
Ndio mama.
Hivyo basi, ndani unga umeisha. Naomba uingie ndani upukuchue mahindi, sawa mama?
Sawa mama.
Hakikisha unapukuchua yale mahindi. Nikirudi huko wewe unayapeleka mashini, sawa mamangu?
Sawa mama.
Inuka binti yangu, nakupenda.
Nakupenda pia mama.
Haya mama.
Salima! We Salima! Salima! Umeingiza mafuta hapa? Salima, acha masiara yako mama. Mafuta si yalikuwa hapa kwenye duma la lita 20.
Wewe ndio ulikuwa nayo hapa nje mama, mimi niliingia ndani.
Basi tushaibiwa jamani. Acha mfuile mwana. Saidia kutafuta sasa.
Wasema nini mwanangu? Si unajua huo mdundo hapo Juma Sister Dua amefeli au sio?
Yeah.
Kwa hawajaingia tumekosa matambo, ila sio mbaya, hata mafuta tulikuwa nao naenda kusukumia makitoi tupate hata hela ya bange mwanangu.
Sema hapo wenyewe uhakika, si unajua senyewe za kudunga hapo wenyewe uhakika.
Ya uhakika.
Sema vipi mwanangu?
Ya.
Huo mtandao ataucheka vitu tupa.
Tutupe au sio? Ila mimi nilikuwa nataka nimpeke makitoi, unajua mtandio.
Dharau mwanangu, ni unajua ushahidi. Shahidi achana nao.
Ushaisha au sio?
Tupa.
Ya kabisa baridi mwanangu. Kama vipi sasa msikia hapo? Tuingie hivi sasa tukasukume mafuta yetu hapo.
Baridi.
Karibu mwali.
Nimekaribia.
Haya, naomba nipate shida zako ulizokuja nazo, matatizo yako uliokuja nayo nipate kuelewa.
Mganga, mimi nimekuja. Mimi na ubanda wangu pale. Ule ubanda kwa mwanzo nilikuwa nafanya biashara na wanakuja pale wasichana tunafanya biashara, biashara ilikuwa inaenda vizuri. Lakini sasa hivi kuna mdada huyo kaingia, yaani biashara kufanya mimi sifanyi. Yaani wateja hakuna kabisa, wamekata. Na wale wadada walikuwa wanadanga, biashara zao zinaenda vizuri, lakini sasa hivi yani hali ngumu. Kwa ndo nimekuja kwako mganga unisaidie.
Basi subiri. Ufahamu vizuri. Tuongee na wakubwa. Haya, tuongee na wakubwa. Itikia. Sema njoo kilingeni. Bedwinyu. Bedwinyu.
Njoo.
Njoo kilingeni. Akatanjo. Akatanjo.
Njoo.
Njoo kilingeni. Osha mkono. Osha tu. Kamata. Achia, achia, achia.
Mama Kitoi. Mama Kitoi. Ah.
Wanachoongea wakubwa kwamba
Mm.
jirani yako kuna mwenzio kaanza na shughuli hiyo hiyo ya ubanda.
Mm.
Unasema tawile kama kweli, kama si kweli unasema hapana.
Tawile.
Unasema
Tawile mganga.
kama kweli. Kweli.
Tawile mganga.
Jirani yako kuna mwenzio kaanza hiyo shughuli ya kwako,
Tawile mganga.
na alichokifanya sasa,
Tawile mganga.
amechimbia kitu katika mlango wako anakuja wateja wako.
Wewe mafuta hayo mnauza shilingi ngapi?
Sasa 5,000 tu hapo kwa vitu vyetu.
5,000?
Mjaiba kweli mafuta haya?
Wewe sikia bi mkubwa, mafuta sisi hatujaiba hayo. Mafuta sisi tumejenga wenyewe, sisi wenyewe shamba tumeishi maana yake si unajua zile. Toa huo mkwanja sisi tupite hivi, mafuta safi kabisa hayo hapo.
Sawa, lakini mie mali nimeiona. Lakini hapa mimi na kiasi kidogo tu na shilingi 2000. Nasemaje?
Ah, 2000.
2000 bwana, tulalia sana Makitoi 2000.
Kama mtaki bebeni mafuta yenu muondoke nayo, mimi ninasema ukweli nilichokuwa nacho.
Sisi hatuwezi tukabeba mafuta kwa sababu tumekuletea wewe bi mkubwa wetu na tumezoeana, wewe mwenyewe unaelewa maana.
Kwa hiyo ndo mnasemaje?
Sio tugee hiyo hela.
Ila baridi wewe toa hiyo hela.
Tugee
Wewe toa hiyo 2000 sisi tukale zetu ganja huko.
Vipi wakubwa wamekuja?
Wamekuja wakubwa, wameniambia nyumbani kwangu kuna kitu kimechimbiwa mlangoni.
Wamesema. Sawa.
Kwa hiyo kinachotakiwa uende we mganga, uende ukanitolee, na ukisha kunitolea tayari unifungie, na biashara yangu nataka irudi tena upya kama zamani.
Ndio. Ndio. Ah. Sawa sawa. Mlango wako uliozungumza mlango gani? Wa baraza.
Wa uani.
Ah, wanapoingia wateja wako.
Eh,
Ah, sawa. Sasa hiyo haina shida. Nayo mwali nayo haina tabu. Sasa cha kukifanya, sikiliza bwana. Hizi kazi zenyewe mizimu tu ya familia ya imetuingia, lakini sina tuna mambo yetu bwana. Sasa kazi zako zitaenda. Unajua kama nimekuelewa,
nakusikiliza.
inshallah. Ili tufanye kazi zako kiwepesi kabisa. Kiwepesi kabisa. Nataka tuonane kimwili.
Hela yenyewe mbona sioni? Au imepotea?
Mbona unatuishia sasa Makitoi?
Bukujelo. Haya, ilo kuwepo ni hapa.
Hiyo nyingine lini sasa?
Hata kesho, hata kesho kutwa nyinyi njoo.
Ah, kesho mbali tena timba jioni hapo nakuja kuchukua shughuli.
Jioni mimi biashara nimefanya saa ngapi?
Si unasukuma mchana?
Mchana nani anakula miogo?
Mchana si wanafunzi ila na ila baridi sasa tutakuja hata hiyo kesho au sio no.
Miogo biashara yangu inaanza jioni. Ah, njooni kesho, njooni. Sikilizeni nikwambieni.
Yeah.
Haya mafuta akiwa ya wizi, nakufuateni hadi kwa baba zenu, hadi kwa bibi zenu, hadi kwa babu zenu.
Hilo haina shida, hilo limeisha hilo. Hilo limeisha hilo.
Sawa.
Ya, haya poa.
Haya.
Yaani hapo kinachotakiwa unifanyie kwanza kazi yangu, ukishanimalizia kazi yangu alafu ndo tunaangalia mambo hayo. Sasa utaanzaje kunitaka kuniingilia kimwili kabla ya mambo yangu hujanifanyia? Si baadaye utakuja unikatae.
Ah, usiwe mbishi. Ubishi sio mzuri. Alafu unajua hapa ulichokuja kwa kuganga.
Hivyo.
Kwa sababu ukiona unabisha sana, unakaza sana, unaweza kuharibia mambo yako mengi. Wewe ushawahi kumuona mtu anatoka hezi tu mwaka nzima?
Sijawahi kuona,
Sasa tunahitaji
sihitaji.
sasa zile kazi za watu kama sisi ndio kazi zetu zile. Mtu akiwa kiburi kiburi, basi na wewe unamfanyia kiburi. Kwani nini bwana, mara moja kuna nini?
Kwa hiyo unataka kuniambia mteja anapokuja anapotaka tiba kutibiwa, ndio unafanya mambo kama hayo kwanza, alafu ndio unakuwa unamtibu au?
Hapana, sifanyi hivyo. Haijawahi kutokea hivyo.
Kumbe
Hebu inua mkono, hebu kama hapa. Umeona?
nimeona panadunda.
Wanafanyaje? Na hichi sasa kinacho.
Wakulu! Wakulu! Wakulu, nimekuja shida yangu na shida zangu, nguvu zangu zimeniishia.
Uelewi tatizo nini kijana?
Sielewi kabisa. Sielewi.
Unajua ulichokifanya. Utakumbukumbu vizuri.
Hebu inua mkono, hebu kama hapa.
Umeona?
Nimeona panadunda.
Panafanyaje? Na hichi sasa ndio kinachonisumbua. Sasa kama nilivyokuambia, usiogope.
Siwezi nikaogopa mimi kutokana na mimi mwanamke na ninajiamini.
Basi imekuwa vizuri, nimefurahi sana kusikia kama hivyo. Mimi shida yangu hiyo, nikikamilisha mambo yangu hayo basi, na sio kama nataka na wewe niishi na wewe kwa muda mwingi, yani kwa sababu umekuja na shida zako, nitakutatua shida zako, lakini na mimi kidogo angalau pate udambu udambu mwali, au sio eh?
Basi haina tatizo.
Twende
Imeisha hiyo.
sasa. Nashukuru nimeenjoy.
Asante.
Nimeenjoy na kwa mambo yako yale, rudi kesho kutwa mambo mengine yale. Sawa.
Nimekuelewa.
Kuwa na uhuru, kuwa na amani, sawa.
Asante.
Lakini angalia njia anayopita huko. Sawa. Toto. Inshallah.
Nimeshakumbuka wazee wangu, nishakumbuka.
Sasa unalialia nini wakati makosa umefanya mwenyewe?
Naomba mnisamehe.
Kila siku tunasema usivunje masharti, na wewe leo umevunja, unakuja kupigapiga kelele hapa.
Kweli wakulu, naomba mnisamehe, naomba mnisamehe. Nilivurugwa, huo mzigo wenyewe sio mzigo mdogo jamani. Msamehe wakulu.
Mzigo gani wewe? Kuna mizigo ule mzigo ule. Sasa nisikilize kijana,
Aya, nakusikiliza mzee.
ushapewa onyo la pili, lakini sasa la mwisho ile la tatu ulizingatie sana.
Ndio. Ndio. Sawa.
Kama lijali uoe, sawa sawa.
Sawa. Sawa.
Mungu mtarudi kwako, lakini sio leo. Mizimu imekasirika kabisa, tena ilibidi kutimua, lakini kwa sababu kijana wetu, sawa.
Sawa. Ndio.
Rudi nyumbani, Mungu zitarudi baada ya siku 7,
Ndio. Asanteni sana kwa kunisaidia.
na uendelee kuomba sana.
Asanteni sana, asante.
Sawa.
Nashukuru.
Haya, toka hapa, toka!
No! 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 Mbona kwa hivyo mume wangu? Mbona kwa hivyo?
Ina maana wewe ukijua ulichokifanya?
Mume wangu mimi nilitekwa mume wangu.
Ah, ulitekwa. Huu mtandio ni wa nani?
Mtandao kwangu mume wangu.
Mtandio uliwacha wapi?
Mimi sielewi mume wangu, mimi nilitekwa na sasa sijui mtandao hapo umefikaje.
Sasa.
Afadhali tulivyoonana ndugu yangu. Huu mguu nilikuwa nakuja kwako. Kwanza kabla ya yote, naomba uniwie radhi mama Kitoi. Leo asubuhi nimeingia ndani, nimechukua dumu, nimelitoa nje ili nikuletee dumu la mafuta, ile hela ulionipa jana. Ndani nilikuwa nimesahau chupa ile, narudi ndani nikachukue chupa, natoka nje nakuta dumu hakuna, nimeibiwa mama Kitoi la mafuta,
Mafuta umeibiwa. Kwa hiyo samani zote hizo mafuta yameibiwa.
nimeibiwa.
Mimi hapo sikuelewi kwa sababu nimemenya miogo jioni hii nataka nikakaange. Leo unaniambia mafuta nimeibiwa. Kwa hiyo hapo mimi sikuelewi. Sikuelewi hata kidogo. Hapo sikuelewi, mimi nataka pesa yangu.
Naomba unisikilize, najua huwezi kunielewa, ila naomba tu unielewe kwamba nimeibiwa.
Na
Mimi nitakutafutia hela yako, nitakupa, ila sio leo. Naomba nisamehe sana.
Kwa ile miogo nilomenya, mimi nifanye nini?
Ila kwa
Nitafune?
Sasa nisikilize vizuri. Mimi siku zote nilikuwa nakuamini kuwa ni mwanamke sahihi katika maisha yangu, na nilikuwa najua kuwa unakifahamu kitu gani ambacho unachokifanya.
Ndio mama.
Sasa basi, kwa hatua uliofikia, shika, shika, hizo ni talaka zote tatu. Nisikilize vizuri,
ni miaka mingi nimefanya biashara mimi na wewe, sijawahi kukuletea uhuni hata siku moja. Si kwamba hela yako si nitakulipa, hela yako nitakupa, ila sio leo. Naomba nipe muda, nitakutafutia.
Hayo yote niliyajua, hata ndugu yangu alinishauri kwamba pesa nisikupe yote.
Najua hasara,
Nilijua kama yatatokea mambo kama hayo. Kwa maana hiyo, mimi mafuta nishanunua kwingine, nachotaka pesa yangu. Usiniambie lolote, nachotaka pesa yangu.
sijakataa, pesa yako nitakupa.
iwe mwanzo na mwisho ukanyaga tena hapa nyumbani kwangu. Sitaki nikuone tena unafika. Si unanielewa vizuri?
Nampenda mimi
Kwa kuletea mambo yake ajabu ajabu.
Kwa nini mume wangu? Ni vipi tena mume wangu? Kwa nini? Kwa nini mume wangu? Mume wangu? Mume wangu mimi nimetekwa mume wangu. Ni vipi tena mume wangu? Kwa nini? Kwa nini mume wangu? Mume wangu? Mume wangu mimi nimetekwa mume wangu. Kwa nini mume wangu? Mume wangu?
Nampenda mimi yeye huyu, nampenda mwezenu, nampenda mimi yeye huyu, nampenda mwezenu, moyo wangu unaniuma, kwenda mbali moyo unauma, kosa langu nini? Roho inaniuma, bado nakupenda, nione huruma.
Mimi naondoka kabla jua halijazama. Nataka pesa yangu unirudishie, uniletee. Na sitaki ije nusu nusu. Kama ulivyochukua ndo rudisha hivyo hivyo.
Nampenda mimi yeye huyu, nampenda mwezenu, nampenda mimi yeye huyu, nampenda mwezenu, moyo wangu unaniuma, kwenda mbali moyo unauma.
Neila, na imani leo sio mara ya kwanza kuonana mimi na wewe. Na kuna kitu nilikwambia, sasa sijui bado nakumbuka.
Eh, nakumbuka.
Kiukweli mimi msimamo wangu bado upo pale pale. Nakupenda sana Neila. Sasa sijui unanifikiriaje?
Unaonekana una msimamo,
Ndio, kwa sababu nakupenda.
ila niseme ukweli tu, kwa leo sitoweza kujibu. Subiri siku 3 kwanza nijifikirie, nitakujibu.
Siku tatu unazonipa mbona nyingi sana Neila. Fanya hiyo jioni au kesho.
Hapana.
Siku tatu zote za nini?
Kwa leo hapana, siwezi kukurupua kwa hivyo. Kwa hiyo ngoja siku 3, baada ya siku 3 nitakujibu.
Sawa.
Sawa.
Mambo ndugu.
Poa, mzima?
Mzima zatoka siku ile ndo utuongopee ndo tunasubiri chips pale ndo hujatokea jiji mpaka leo ndugu wangu vipi?
Uwe aje tu nikuta sio poa.
Kimekuta nini tena ndugu wangu?
Ndio pale si nakuwa nenda kuchukua chips. Nenda kule nimekuta pale nje anaenda sijui mdogo wangu. Sijui funguo kaondoka nayo sijui hivi na hivi. Kwa hiyo hapa mimi vitu sijanunua tuondoke wapi? Wapi naniliu huku barabarani nikaangalia Lakini hatutofika wote. Kuna sijui sehemu fulani, nikakubali poa. Tumeenda kule hiyo sehemu nimemsubiri hata tujakaa sana. Akaja na mwenzie, nikamwambia vipi, mbona mmekuja wawili? Ananiambiaje? Sijui hivi sijui hivi, sisi tunataka hela. Kweli sijui za nini? Wakaanza kunikimbiza, nimekimbia. Nimekimbia. Moja kwa nikamata, wamenikamata ni moja, yani kupata fahamu. Nipo katika nyumba tu.
Pole ndugu wangu, lakini leo ndugu wangu umezidi. Umekuja pale umetochamba, leo kina Hasani wanakaa ni vipi bomu. Mimi nimepata mshua, aenda kunipa chips yai, chips yai zimekupoza ndugu wangu. Kumbe mtu hata umjui. Mimi nilijua labda unamjua. Kisa chips yai zitakukutoa roho we mtoto. Haki ya Mungu. Kwa hiyo ikawaje ndugu?
Bahati nzuri na nganga ndo alitoka. Alipotoka tu tukasema hapa hapa. Tukatoa gaga nikamtorosha, tukachana njiani kwenda kwa kwake, mimi kwenda kwa kwake. Lakini bahati nzuri ni nyumbani mama hajarudi. Angerudi sasa ningepata katika gani mpaka sasa hivi.
Udugu pole kweli, Mungu mkubwa jamani. Pole ndugu wangu, hayo yote yashapita, ila mimi sijajia iko. Nilichojia hapa daftari la masi nikaandike kesho shule. Huko mjenga tena kuleta.
Mimi sasa kule hata sijaandika.
Umenichosha. Haya basi, kama una lo daftari subiri niende hapo kwa Zuena nikaombe daftari bwana.